Taifa linajengwa na watu wenye afya ya akili na mwili. Ijue afya yako, ujenge taifa lako.
Kwa uelewa wangu mimi, tezi dume ni mabusha ambayo yanapata watu wenye umri wa kati ya miaka 45 na kuendelea.
Ugonjwa wa tezi dume na usikiaga tu, sijui unatokea upande wa wanawake au wanaume, unasababishwa na nini?
Ni uvimbe ulioko kwenye korodani.
Inatokana na busha.
Tezi dume ni ngiri.
Ni mfumo ambao unatumika kwenye kutengeneza mbegu za kiume. Kuingia bakteria ndo ambao huwa unaharibu mfumo mzima wa utengenezaji wa mbegu za kiume.
Yaani mimi kuhusu tezi dume hamna kitu ninakielewa kabisa, sijui kama ni kitu gani.
Tezi dume ni aina ya mshipa wa kiume ambao zamani tulikuwa tunaita ngiri, sasa hivi ndio mabadiliko ya sayansi ndio wamebadilisha wanaita tezi dume, lakini ni yale yale magonjwa ya wanaume tu.
Jina langu ni Dr. Deogratias Emmanuel Mahenda, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na uzazi. Tezi dume ni ugonjwa ambao unawapata wanaume kuanzia miaka 40 na kuendelea, na dalili zake ni mabadiliko katika ukojoaji. Kwanza, kabla ya kuona dalili, kufahamu dalili, tezi dume ni kitu gani? Hiki ni kiungo cha kawaida cha binadamu mwanaume ambacho kipo katika shingo ya kibofu cha mkojo. Kwa nje hakionekani, kwa macho hakionekani, mpaka kufanya vipimo ndio unaweza ukaona kwamba tezi dume ambalo liko kwenye eneo ya shingo ya kibofu cha mkojo kama lina matatizo au la. Na binadamu yoyote ana tezi dume tangu kuzaliwa kwake, na kipindi chote linakuwa halina shida au matatizo yoyote mpaka pale inapofika umri wa miaka 40 na kuendelea. Kwa baadhi ya wanaume wanapata shida, na shida ikitokea kwa vijana ambao wako chini ya miaka 40 huwa ni maambukizi ya bakteria kwenye hilo tezi. Dalili ni kwamba kutakuwa na maumivu chini ya kitovu, maumivu ya tumbo na maumivu wakati wa kukojoa, na wakati mwingine maumivu hata wakati mtu anapata haja kubwa, kwa sababu tezi dume linashabihiana sana na njia ya haja kubwa kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo choo inapopita, hasa ikiwa ngumu, inasababisha maumivu makali. Hii ni shida kwa vijana, ambapo mara nyingi ni maambukizi ya bakteria. Kwa watu wazima, tezi dume inapofika umri huo wa miaka 40 na kuendelea, huwa inaongezeka ukubwa. Ukubwa wake kwa kawaida ni gramu 15 hadi 20, lakini huwa inaongezeka ukubwa. Kwa watu wengine inaweza kufika hata nusu kilo, kwa maana ya gramu 500. Na ukubwa ukiongezeka inabana njia ya mkojo. Kwa hiyo mabadiliko ya kukojoa yanafuata, kwa maana kwamba safari za ukojoaji zinaongezeka. Kwa kawaida binadamu anatakiwa kukojoa mara nyingi ni mara 3 katika saa 24, si zaidi. Lakini kitu kwamba kuna shida, safari za ukojoaji zinaongezeka hasa wakati wa usiku. Mtu anakuta anaamka safari 6, wengine mpaka safari hata zaidi ya 10, kwa hakuna kulala. Na mkojo unatoka kwa uhafifu, hauruki mbali, unakuwa ni hafifu sana. Na mara nyingi mtu akikojoa anahisi kama mkojo umebaki, haujaisha wote. Tezi dume halina ushabihiano au mfanano na vitu kama hivyo. Kama nilivyosema awali, lenyewe liko katika shingo ya kibofu cha mkojo. Sasa busha lipo kwenye korodani, ni ujaaji wa maji kwenye korodani. Ngiri au ni henia iko nje ya tumbo, maana kwamba kunakuwa na tundu ambalo linaruhusu matumbo yaweze kupita kuelekea kwenye korodani. Hiyo ndio ngiri. Hivyo si tezi dume. Lakini mtu ambaye anakojoa kwa shida, ambapo anapata tatizo la kukojoa kwa kutumia nguvu ili mkojo uweze kutoka, ana uwezekano mkubwa wa kupata ngiri. Uwezekano mkubwa wa kupata ngiri kama madhara ya ugonjwa wa tezi dume. Ugonjwa huu umekuwepo tangu miaka ya zamani, hata kabla ya kupata uhuru. Tatizo ni kwamba kipindi hicho huduma za afya zilikuwa ni chache sana, maeneo mengi yalikuwa hayana hospitali, na pia uelewa wa watu kipindi hicho, uelewa wa huduma za afya ulikuwa ni mdogo sana. Kwa watu walikuwa wakiumwa matatizo ya mkojo wanaishia huko huko tu majumbani kwao, Hatimaye mpaka mauti yanawakuta. Lakini kwa sababu ya uelewa wa watu wengi juu ya huduma za hospitali kwa sasa, ndio maana inaonekana kama vile ni kitu kipya na kimekuja kwa kasi. Hapana, siku zote ulikuwepo, ila sasa uelewa upo na huduma za afya zimeboreka na watu wanaweza wakapata hizo huduma na kutibiwa. Mambo yao hayana uhusiano kabisa. Kama nilivyosema, tezi dume hasa hasa umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, na watu ambao walikuwa wanapata maambukizi sana ya bakteria kwenye hiyo tezi wana hatari ya kupata tezi dume. Lakini pia vinasaba, kama baba yako aliwahi kupata shida kama hii au babu, pia kuna uwezekano mkubwa nawe ukapata shida kama hiyo. Kwa hiyo tezi dume linatibika na matibabu lazima yaanze kwanza na uchunguzi. Kwa hiyo mgonjwa ambaye anapata dalili za mabadiliko katika ukojoaji anampasa kuja hospitalini na kufanyia uchunguzi. Uchunguzi ambao utabainisha sasa ni madhara kiasi gani ameyapata kulingana na huo ugonjwa, na baada ya hapo matibabu ndio yanapangwa. Kwa matibabu yako ya kutumia dawa ama ushauri tu, na wengine inalazimika hata kufanyiwa upasuaji ili kuweza kurudisha ukojoaji katika hali yake ya kawaida. Wagonjwa wakipasuliwa wanarudi katika maisha yao ya kawaida kama ambavyo walikuwa. Tofauti na kwamba watu wanafikiri pengine nguvu za kiume zinaondoka. Hapana, nguvu zake mtu zinabaki vile vile na mambo ya kujamiiana yanaendelea kama kawaida. Tatizo hili ni kwa wanaume kwa sababu tezi dume halipo kwa wanawake. Wanawake hawana tezi dume. Lakini pia na wao wana shida zao mbalimbali za mfumo wa mkojo. Wanapata shida mbalimbali za mfumo wa mkojo kulingana na maumbile ya kwao yalivyo.
Taifa linajengwa na watu wenye afya ya akili na mwili. Ijue afya yako, ujenge taifa lako.